Sema yeye na mke wake ikiwa hawajafunga kutokana labda na dharura za kisheria, je, wanaweza kukutana mchana wa Ramadhani?
Alhamdulillah. Kama yeye mwanamume mwanamke wako safari, mfano safari, sheria inaruhusu mtu kupunguza sala na kufungua au kula au kufungua somo. Sawa, maanake wao katika somo hawapo, haina shida. Lakini baadhi ya ulama wanasema Muislamu anatakiwa aheshimu siku ya Ramadhani hata kama yuko katika ruksa. Hii sio lazima. Wako ulama wanasema hivi. Hata madhhab Shafi'i wanasema, Sheikh Mrisho, kama mwanamke siku zake ya hedhi imekatika baada ya alfajiri, yeye hawezi kufunga, sio hivi?
Ndio.
Fajiri saa 11 adhana mfano, yeye siku zake kapata tahara saa 12:30 tayari fajiri ni hawezi kufunga. Manake ya kuweka nia, inatakiwa nia uweke ya somo kabla ya alfajiri.
Ndio.
Kuja hadithi Hafsa, hadithi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhum jami'an. Sasa yeye mwanamke huyu hawezi kufunga, yuko opposite. Mwanamke amefunga, adhana al-maghrib bado dakika 10 anapata siku zake, somo hana,
Ndio. Somo ya siku nzima ile hana.
hajafikisha adhana. Na hiyo opposite, imeingia wakati alfajiri, wakati wa nia, yeye ana siku zake, ishatoka wakati ile fajiri ishaisha, ishafika saa 12:30 imekata, bata tahara, hawezi kufunga.
Imekata.
Lakini madhhab Shafi'i wanasema bora ajizuie asile kumheshimu siku ya Ramadhani, manake yeye kuanzia sasa hivi hana ile ila ya siku zake, lakini sehemu ya kuweka nia ishavuka, hawezi kufunga. Shafi'i anasema inapendeza, sio lazima, inapendeza ajizuie, imsak ni tu ajizuie mpaka al-maghrib, na siku hii atalipa, ili kuheshimu siku ya Ramadhani.
No.
Wala uzuri pamoja yeye somo kwake muda kuweka nia haishapita, lakini aheshimu.
Ushapita.
Sasa baadhi ya fuqaha wanasema kama wewe na mke wako uko free, unaweza kujizuia kwa safari, fanya tena ndoa mchana Ramadhani, kama unaweza kumheshimu mchana Ramadhani, kuheshimu tu, sio lakini kama umeshindwa kuvumilia, ruksa yako sheria, wewe uko katika somo, wewe uko katika ruksa, watu wasielewe vibaya au asielewe kinyume.
Kwa kuheshimu mchana wa Ramadhani usifanye.
Sheikh anasema madamu uko ruksa ruksa, lakini kitu kuheshimu nzuri.
Jambo zuri na bora ni kuheshimu.
Kama huna shida kubwa sana huwezi kuvumilia, kaa kuna usiku.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.